Inazunguka, inakwenda kwa kasi sana kwenye teknolojia. Na kwa kuwa dunia inaenda kwa kasi sana kwenye teknolojia, sisi hatuwezi kuachwa, lazima tutakwenda. Lakini kwa kwenda huko lazima tuende tukiwa na tahadhari ya kutokuumia. Kuna watu wanahisi kwa kuwa wameambiwa wapeleke akaunti zao wanachunguzwa. Si kweli. Narudia, si kweli. Kwa sababu masuala ya fedha za mikononi kwa kupitia serikalini haiwezekani. Sisi hapa tunaweza tukapeana, lakini kwa kupitia serikalini ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa ndugu zangu, mimi nataka nikanushe kwa wale wanayesema kwamba ukiambiwa lete kitambulisho NIDA, ukiambiwa lete sijui account benki, kwamba unachunguzwa. Sasa si kweli. Mimi naomba ni share hapo kwa neno hilo, si kweli. Mambo yangu mimi ni matatu kwa Tume ya Madini. Tume ya Madini, kwanza niwashukuru sana kwa leo kufika hapa. Ndugu zangu broker, hawa ndio watu wetu. Hawa wawili, mkurugenzi, meneja pamoja na RMO, ndio wanayetuhusu kabisa kwenye biashara ya madini, kwa maana ya madini. Yaani changamoto za kimadini, hawa ndio wanayetuhusu. Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba mkurugenzi, sisi wafanyabiashara, lakini viongozi wa wafanyabiashara wa mabroka, tunaomba Tume ya Madini kuweza kushirikishwa kila hatua, kila hatua, kwa sababu tusiposhirikishwa hawa wote wanakuwa hawajaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo kila hatua mnayoipiga tunaomba kushirikishwa. Kwa mfano TMX walikuja Arusha, walikuja hapa, mimi nilitembea nao katika mikoa miwili, wakaenda Dar es Salaam na baadaye kama walienda Mahenge kule. Tunashukuru sana kwa ushirikishwaji ule, tunashukuru sana. Tulikuwa na maswali yetu mengi ambayo yalikuwa ndani yao, na walipokuja tulikuwa na maswali mengi kuliko haya. Wameenda wamepunguza, maswali yamezidi kupungua, na siku zinavyozidi kuendelea maswali mengi kuhusu TMX yatazidi kupungua.